Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni jijini Arusha na kubwa hii leo ni ufunguzi wa kituo maalum kwa ajili ya kulelea watoto hawa ambao wako katika mazingira magumu, lakini pia na akina mama ambao pia wamepitia changamoto mbalimbali. Mratibu wa mafunzo hayo kutoka kituo cha kusaidia wanawake cha Neema Village kilichoko Arusha, Bwana Michael Wospark anaelezea lengo la kuwawezesha wanawake hao.
That have brought them to be so
Lengo ni kuendelea kuwasaidia ili waweze kutumia taaluma zao kusaidia jamii za vijijini, haswa ikizingatiwa kuwa wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa muda mrefu.
and skills in many, many areas.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella ndiye mgeni rasmi katika hafla hii. Anaelezea ni namna gani ambapo serikali imeridhishwa na hatua iliyofikiwa kwa wadau hawa katika kusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika jamii.
Kwamba wakunga wale wa jadi huwa wanachukuliwa kwenye jamii, wanaletwa hapa. Hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu wakunga wa jadi ni wataalamu na wamekuwa wakichangia sana kwenye kusaidia wakina mama kujifungua kwenye jamii zetu, haswa za wafugaji na huko vijijini. Sasa hii kuimarisha utaalamu wao ni kazi takatifu sana. Unajua, kumsaidia mama kujifungua na kuleta kiumbe kingine duniani ni kazi yenye baraka sana. Sisi wote ni matokeo ya watu waliowasaidia mama zetu sisi kufika hapa. Kwa hiyo ni kazi ya baraka sana. Niwapongeze sana hapa Neema Village. Na sisi kama serikali, kama kuna kitu mnadhani tunaweza kusaidia, basi na sisi msiache kutushirikisha. Tutasaidia pale tutakapoweza.
Lakini baadhi ya watendaji wa kituo hiki na wanaelezea changamoto mbalimbali ambazo pia wangependa kuona serikali inasaidia kuzitatua.
Naitwa Winifrida Manyanga, ni wakili na mkurugenzi wa shirika la Inherit Your Rights. Inherit Your Rights ni shirika linalotetea haki za wanawake na watoto. Tunafanya kazi pamoja na Neema Village. Ni wamama ambao wametokea kwenye mazingira magumu, wamepita changamoto mbalimbali za kijamii, na hawa wamama wakishakuwa wasaidizi wa kijamii wanakuwa na uwezo wa kujisaidia wenyewe na kuwasaidia watu wengine kwenye jamii zao.
Kwa majina naitwa Mese Kimaro, ni msimamizi wa programu inayoitwa Save the Mothers. Programu hii iko chini ya shirika la Neema, Neema Village. Katika jamii ya Kimasai, wanawake wengi hawapendi sana kujifungua katika vituo hivi vya afya au mahospitalini, sababu zikiwa ni nyingi sana, na wamekuwa wanawaamini zaidi wakunga wa jadi, maana ndio wanaokuwa nao masaa mengi kuliko wale wahudumu wa afya katika mahospitali yetu. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi, kundi ambalo tumejua tukiambatana nao, tukishikana nao, tukatoa elimu sahihi, tukawatoa uhamasishaji sahihi, wao wanaweza kuleta mabadiliko tunayoyatarajia ni wakunga wa jadi. Sisi tukitamani kujua wanafanya nini na wanapitia changamoto gani, na wenyewe kupata maarifa mbalimbali hasa kwenye masuala ya vyakula, umuhimu wa kwenda hospitali mapema na umuhimu wa kuitambua historia ya yule anayemhudumia kabla ya kumtoa huduma yoyote. Kwa namna hiyo tumekuwa tukiwasaidia kuleta ushirikiano kati yao na wahudumu wa afya katika maeneo yao husika. Mpaka sasa tumeweza kuwaingiza kwenye huo utaratibu wa mafunzo wakunga 192.
Kwa jina naitwa Ngoije Mbilika, nimetokea wilaya Longido, upande wa Engarenaibo, kijiji cha Mairowa. Mimi ni mojawapo waliofundishwa hapa Neema Village. Sasa kupitia hizi mafunzo tumewafunza jamii yetu, kupitia mafunzo yetu tuliopata sisi tukawaletea jamii. Kulingana na mafunzo hayo yametusaidia, tukawaambia kwamba tufuate hii njia ya mafunzo ili tuokoe mzazi na mtoto.
Okay, kwa majina naitwa Ana Kimambo, ni mkurugenzi wa programu ya MAP Mothers Against Poverty iliyoko chini ya Neema Village ambayo inawasaidia single mothers, wamama walioachwa Na waume zao au waliofiwa na wenza wao. Programu hii inawawezesha kina mama kwa kuwapa mafunzo mbalimbali ya kujisaidia kujikimu kimaisha, lakini pia tunawapa mitaji kwa ajili ya kuwawezesha kuweza kulea familia zao na watoto wao. Mpaka sasa tuna wamama 110 ambao wamewezeshwa katika mradi huu, wamepewa biashara zenyewe kama kuuza mkaa, saluni, na kupitia biashara hizi wapo wamama walioweza kumudu kununua viwanja vyao, wengine wamejenga. Kwa hiyo tunajisikia furaha sana kwa programu hii kuweza kuwa katika Neema Village.
Kutoka hapa katika kituo hiki cha Neema kilichopo hapa Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.